Nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupatia. Wanaatape pamoja na jumuiya nzima ya wana conference ya Magharibi mwa Tanzania kwa kunipatia fursa hii ya kuweza kuagana nanyi baada ya kustaafu katika utumishi wa Bwana. Safari imekuwa ni ndefu kiasi kwamba baada ya kufikisha miaka 43 ya utumishi ilifika mahali ambapo lazima itokee kwamba kuna kustaafu. Sasa sikupata nafasi nzuri ya kuweza kupata jumuiya kubwa ambayo ningeweza kuaga kila mwana conference akafahamu kwamba nimestaafu. Lakini kupitia chama cha ATAPE walipoonyesha nia kwamba hapa Igunga watakuja kuniaga, na kwa sasa zisizozuilika nikawa sikufaulu kuhudhuria ana kwa ana. Tukashauriana na mkurugenzi wa wakili Pastor Paulo Shigera kwamba tutumie mitandao ya kijamii ambayo ninaweza nikaongea dhamira ya kuwashukuru waumini wote kupitia ATAPE na dhamira ya kuweza kukubali kwamba wametumika vema pamoja nami katika miaka 10 yote ambayo nimetumika katika conference hii. Na kwa hivyo leo nachukua jukumu hili kuweza kuwashukuru kwanza wanaATAPE kwa kuleta mpango huu wa kuagana na kuniaga. Hilo jambo limeleta furaha sana kwangu na familia yangu, kuonyesha kwamba tumefanya kazi na watu ambao walikuwa wanathamini huduma niliyokuwa naitoa. Na kwa hivyo nichukue tu kwamba nafasi ya kwanza kushukuru chama hiki cha wanaATAPE, wajasiriamali pamoja na wanataaluma kwa namna ambavyo wamekuwa wakiunga mkono kazi ya Bwana. Wamekuwa bega kwa bega na kanisa katika mahubiri hususan ya satellite, na si siri, mwaka tu huu tulipokuwa tunakuwa na mahubiri ya Mungu Kwanza kule Chato, wanaATAPE mlikuwa mstari wa mbele chini ya mwenyekiti wao Mzee Nyaruba. Wamefanya kazi kubwa sana, na kwa kweli mahubiri yale yalibariki watu wengi sana. Na kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wote wanaATAPE pamoja na waumini wote wa conference yetu kwa kufanikisha kuwa wenyeji wa mkutano kama huo. Najua iko mikutano mingi itaendelea kuja, maana tunajua mwakani pia kutakuwa na satellite nyingine ambayo nasikia itarushwa kutokea huko Karatu. Basi kwa kadri mtakavyoendelea kuhusika muhusike, lakini pia kuna miradi mingine ambayo mnapaswa kuendelea kuipitilia maanani katika kusapoti. Tuna mradi wa kununua shule ya Alpha Adventist Secondary School, kuna miradi ya makanisa mahalia na kuna miradi mingine ya uinjilisti ambayo mtaendelea kubuni. Kwa hiyo endelezeni katika hatua hiyo. Lakini basi niseme tu kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa Novemba, kamati kuu ya conference ilipokaa, ambayo inafanya kazi katikati ya session, ilikubali kwamba ni staff. Na si hivyo tu, fomu nilishakuwa nimezijaza mapema za kwenda division baada ya kufanya utumishi wa miaka 43. Na kwa hivyo sio ghafla kwamba labda sikuwa nafahamu au nini, hapana. Maana utumishi wangu na hesabu tangu 1978 mpaka kufikia mwaka 2020, utaona hapo tayari kuna miaka 42 na zaidi kwenda 43. Sasa utumishi wenyewe huwa inafikia miaka 40. Sasa mimi nimeweka miaka 43. Kwa hiyo ilipofika Novemba, basi pamoja pia na changamoto ya afya ambayo nimeipata, lakini bahati nzuri ikawa nimeshafikisha miaka ya kustaafu, basi ikabidi niweze kukubali kwamba sasa niachie nafasi hii ili kazi isonge mbele kwa kutumia watu wenye nguvu, wenye afya na watu ambao bado wana miaka mingi kazini, ili utumishi wa Mungu uendelee kwenda mbele. Kwa hivyo ninawasihi waumini wote wa conference hii, mpeni ushirikiano Pastor Aza Nyamakababi ambaye amepewa kukaimu ofisi hiyo ya wenyekiti, huku akiendelea na ukatibu wake. Mumpe ushirikiano kabisa kama mlivyofanya kwangu mimi.
Maana nakumbuka tangu mwaka 2011 tulipoanza mikakati ya miradi mbalimbali ya kufanya, tulishikana bega kwa bega washiriki, tukaanzisha Alpha Primary School, baadaye tumekuja kuanza Alpha Secondary School, lakini pia kulikuwa na mradi wa ugawaji wa vijizuu, tuliweza kuviagiza kutoka Marekani kwa misaada ya washiriki. Tumekuwa tukinunua maboksi ya mavijizuu kwa ajili ya kupeleka katika maeneo mbalimbali. Lakini iko miradi mingine ambayo ingali inahitaji kufanywa katika conference yetu, kama mradi wa tutuo kule zahanati, alafu kuna zahanati ya Nyakanazi na miradi mingine yote ya kiuinjilisti. Haitawezekana kufanywa kama hakutakuwa tumeungana pamoja kama tulivyoungana kama mtu mmoja, tukisukuma mbele, wachungaji tukishirikiana pamoja na wakurugenzi. Kwa kufanya hivyo tumefaulu kufikisha hatua hii. Kwa hiyo mpeni ushirikiano. Najua baadaye tena itakapofika wakati ambapo tutapata kiongozi mwingine anayekalia katika kiti hicho moja kwa moja, basi neema ya Bwana itafanya kazi kwa namna ya kupishana hivi na kuendelea kusonga kazi ya Mungu. Tutaona tu kwamba Mungu atakuwa anaendelea kutukuzwa katika maisha haya. Kwa hivyo ni wasihi sana kwamba kutoka kwangu sio mwisho wa kazi, kazi bado inaendelea. Alafu pia nikubali kwamba mimi pia si kwamba nilikuwa na usahihi sana kupita wengine, isipokuwa tu ni majaliwa Mungu aliyenipatia kwa kushirikisha washiriki na wachungaji. Hayo yote tuliyofanya yakafaulu ni kwa sababu ya ushirikiano uliokuwepo. Kwa hiyo tuendeleze jinsi hiyo hiyo, na kwa sababu Mungu anagawa vipawa mbalimbali, ana vipawa ambavyo atakuwa navyo aliyokuja kushika mahali pangu, na watakuweko wengine pia watakaoshika mahali pangu, wataendesha kazi hivi hivyo, maana kabla yangu walikuweko, baada yangu pia watakuwepo, na kwa hivyo kazi ndivyo inavyokwenda. Nipende pia kushiriki neno angalau la kututia moyo katika kitabu cha Isaya sura 41 fungu la 6. Anataja karakana mojawapo au tuseme workshop, ambayo katika karakana hiyo kulikuwa na seremala, katika karakana hiyo kulikuwa na mfua dhahabu, katika karakana hiyo kulikuwa na mtu anayefanya vyuma kwa vyuma, Kiswahili cha kizamani anaitwa mpiga fuawe. Na sasa wote hawa walikuwa katika karakana moja, na inaanza kwa kusema kwamba wakatiana nguvu kila mtu na mwenzake. Seremala akamtia nguvu mfua dhahabu,